Chache tu. La kwanza, kama kuna mapadri huku sehemu ambayo waamini na wageni wengine wameketi, tunawaomba tafadhali waje huku jukwaa kuu, maana viti vyao viko huku mbele. Tangazo la pili ni kwamba maliwato pale awali tuliwatangazia ziko kule nyuma kwenye viti, nyuma ya viti, lakini sasa pia tumeongezewa hapa mbele ziko mbili. Kwa hiyo tutatumia pia hapa mbele. Mkono wa kwanza hapa ama mkono wa kuume wangu ni wanaume na unaofuata ni wanawake. Tangazo la tatu, naomba niwatambue wanakwaya wa BMM kutoka Yombo Vituka. Punga mikono tafadhali. Hebu wapigieni makofi tafadhali. Asante sana. Baada ya hayo, kabla sijasema mada inayofuata ni nini, naomba nimkaribisha sasa baba mkurugenzi kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana baba. Makofi tafadhali.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mpe mkono baba mwenzio, baba karibu sana, mwambie baba karibu sana kwenye viwanja hivi, ujisikie nyumbani. Kama ni mama, mama karibu sana. Mwambie shughuli ni hii leo. Kama ni mama, mwambie mama karibu. Mungu ni mwema kila wakati. Mimi naona muujiza wa Mungu. Punga mkono kwa Yesu jamani. Asifiwe sana Yesu. Asante, asante. Naamini Yesu amewaleta kina baba. Mbarikiwe sana mababa na mama zetu ambao wapo hapa kwa ajili ya kutaratibia mambo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia vizuri. Karibuni sana kina mama na Mungu awabariki. Basi hapa mbele, pamoja na kwamba tumekuja, lakini pia tuna baba zetu mapadri ambao wameshirikiana nasi. Naomba tuwapongeze mababa zetu jamani. Tunashukuriana, wamesema tutakuja na wamekuja. Mbarikiwe sana mababa. Basi naomba niwatambulishe, niwape maiki watakuwa nataja hapo hapa. Basi nasema baba karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Padre Benson Mapunda, Conventual Franciscan, kutokea nyumba yetu ya malezi kule Morogoro.
Baba Alisa, mkurugenzi wa uchungaji, kwa kuwa wameshatoka kusema, makofi kwake baba. Paroko Oysterbay. Karibu sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Henry Mchamungu, mwalimu wa sheria za kanisa katika seminari kuu ya Segerea. Asanteni.
Asante sana baba, mkufunzi wetu. Karibu baba mashinani.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi mimi ni Padri Msumba Patrick aka Mashinani, Kimara Mtoni parokia. Asanteni sana.
Asante sana baba. Asante baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wanaume Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
Kwa majina naitwa Padri Alexius Mutasingwa, shirika la Wamishonari wa Afrika. Niko nyumba ya malezi kule Mbezi Mshikamano. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanaume wa Katoliki,
nguzo imara ya hekalu la Bwana.
Pamoja na kwamba urefu wangu unaelekea zaidi chini, lakini naitwa Padri Joseph Luena, nafanya kazi parokia ya Kibada. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padi mpya huyu kabisa, ubarikiwe sana baba.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Padri Dan Mose wa mishonari wa Marian Hill, parokia ya Mtakatifu Maria Salome. Karibuni wa baba.
Asante sana baba, karibu.
Kristo
tumaini letu.
Kwa majina naitwa Padre Gregory Kijanga, ni paroko msaidizi kutoka Kibiti.
Paka Kibiti wamefika hapa, mbarikiwe sana. Baba amesema nitawasindikiza. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Goodluck Pandula, shemasi katika parokia Mtakatifu Rita Goba. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padre Joseph Mashauri, paroko parokia Mtakatifu Rita wa Kashia Goba, padre wa shirika la watumishi wa wagonjwa ama Wakamiliani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wanaume wa Katoliki,
Nguzo imara hekalu la Bwana.
naitwa Padre Edward Sabasi kutoka parokia Wazo. Karibuni sana.
Wanaume wa Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
naitwa Frateri Cosmas Kangwele, nafanya uchungaji mkubwa katika parokia ya Matosa Mtakatifu Monica. Karibuni sana.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Mimi ni Padri Boniface Omondi kutoka shirika la Missionaries of Mariannhill, paroko msaidizi parokia Mtakatifu Maria Magdalena, Kimara Mtoni.
Asante sana baba. Pamoja nao tuna viongozi wetu ngazi ya jimbo, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Gulaki Masawe, mtunza hazina halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa jina naitwa Mhandisi John Ndazi, ni mwenyekiti halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibuni sana kina baba.
Asante. Wow.
Wanaume wa Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
kwa majina anaitwa Amedeus Mosha, mwenyekiti wa utume wa wanaume wa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kristo
Tumaini letu
Naitwa Frederick Nyaki, ni katibu wa halmashauri ya Jimbo Kuu Dar es Salaam.
Shikamoo wanaume Katoliki. Mungu ni mwema Naitwa Rose Gerard, ni katibu msaidizi halmashauri ya walei.
kila wakati.
Pia mimi rafiki yenu sana. Tumekuja na maua yetu kichwani, akina mama wote tuwahudumie, lakini tunaye hapa ambaye baba amestaafu vizuri bila shida, amelitumikia kanisa. Naomba naye nimpe mic.
Wanaume Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
Kwa majina naitwa Julius Kasonso, ni katibu mstaafu wa UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asanteni sana. Hebu tujipongeze na sisi kina baba, kila mmoja ajipongeze kwa makofi mazuri kabisa. Asante, naona Mungu ametenda. Basi nichukue fursa hii kumkaribisha Padre Dr. Henry Mchamungu aanze kutupa mada ya kwanza, mada inayoongea juu ya ndoa mseto na changamoto zake. Huyu ni mwalimu, chukua peni yako, karatasi yako, tuanze kazi. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Baba Profesa, karibu sana.